Hivi ni zamu ya kutoa topic, au sio bana?
Topic, okay, alokuja mundani nani anatoa topic, eh?
Young B, yeah, mwenenu. Mwenenu, shout out to Mwenenu Media.
Nilikuwa
Young B, tupe topic mzee mzima.
atoe topic ya.
Umepiga Valentine, bado tupo kwenye mwezi wa mahaba.
Acha zako hizo. Siku yenyewe Valentine mimi sijavaa hivi.
Leo lakini umevaa.
Anyway, maisha pia ya huu muziki wenyewe ni ghetto. Tunaweza ku freestyle juu ya lifestyle ya ghetto. So anyway.
Haya, mada hiyo imetolewa. Yaani mzungumzie maisha ya ghetto. Kwa sababu muziki wenyewe kidogo una element za kigeto ghetto. Tumeelewana?
Ghetto la.
Ulianza Wizo Widi? Eh? Kaa Wizo Widi.
La life la ghetto lina bana bila cash kwangu utabana sio ploni cash. Na mka morning na kageto sina gaza, ukiwa una hela kila kitu utasaza, dele kushinda njia ugali dagaa tunasaza. Tupate wapi majala jua tunasaza. Jua kali ila sikati tamaa, jua litawaka dele pia na mimi nitang'aa, japo hadi ni thug life tuna hustle life Tupac BIG tupate upper life. Hapo taiti hazipandi kila kukicha pilika pilika nazo hazihendi toka round na kaa ghetto similiki do kila siku maisha mpito tunaishi kwa patro police area kila kona tunazidi saka mane kwenda soko kila kona tunazidi tutu banane. Dili zetu ngumu tupigane ukiwa wakiuma dile umezaliwa upigane nono lefu ni tak inapasa upambane tunakaa ghetto sisi tosi tujuane tupige dili zote tusichague kazi inayotokea mbele. Yeah. Life la uswazi ndo life letu huwezi kulikata dele ni macho kwetu. Dele siku moja nami nitapata, Mungu niangazie siku moja nitawaka. Toka underground tuna hustle tu mpaka leo tuko hapa tunachana tu. Life la ghetto linafanya tu hustle tu, japo ni ligumu ila ndo maisha tu. Kote kote tunazidi kutafuta, jua litawaka pia na sisi tutapata.
Slim, asante. Okay. Shout sana Slim, anatokea Taveta. Meli nne huko njia moja na BIG, Notorious BIG aka Wizo Widi. So Wizo Widi, umemsikia alichoimba Slim baada ya mada iliyotolewa na Young B. Amekwambia ni muzungumzie maisha ya ghetto kwa sababu muziki wenyewe una element kidogo za kigeto ghetto.
Sure. Ndio.
Drop it.
Yeah. Biggie. Wizo Widi. Biggie. Yeah. Life ya ghetto tafrani, uhuni tafrani, yani sometimes kila kati tu majani, sina kazi muhuni, life ya kitani shanichosha mimuhuni, si tamani, na wazaga hata sometimes hata kuiba, life ya mtani jamani ni shida, na weleza huni hii so barida, hii life jamani ina mida, lakini naamini one day nitatoka life ya kitani nitaiacha.
Yeah.
Mi naamini bigi nitazunguka, nitazungusha round wa wenye watafyata. Life hii si wala easy, mi bigi Wizo owidi jamani, nataka wambia life ya mtani inazingua sometimes unaweza boa, unaweza hata kujiua. Ghetto ni shaka bigi mi hapa wala sijui kulala. Sometimes inakesha tu barabarani na wahuni ni mwendo wa majani, sijui kwa nini tafrani taani, mwizi kapigwa na watu 10, mwingine sijui kanadiwa pembeni, tafrani.
Aya.
Life hii jamani haiwezekani. We sheni tuambie vijana hemu kwanza tusaidie, ajira tupatie, tusizingue. Wengine wanakaba, wengine ni malaya. Life ya kitani jamani hainaga haya, huko Uswazi daily popo bawa, sijui nani na nani oa lawa, nani kaingiliwa, nani kazingua, nani ameiba kukwa watu kauliwa, sijui nani jamani. Nataka kuambia life ya Uswazi jamani, oh sio poa ya nimeshatulia. Life ya kitani na boa jamani, na wahusia unga msijejivutia, masela mnanisikia, hii biti naingia wala sijaiandikia, mzuka ndo umeniingia na ndani wanajua leo nani ameingia. Ghetto life staki chagua, lakini ndo imeshakuwa.
Nice Wizo Widi.
Yeah.
Umetisha pia, umetisha sana.
Yeah.
Anaitwa Wizo Widi, anatokea Fuoni na kama ilivyokuwa kwa Slim. So watu wawili hawa ambao mwasikiliza, unapaswa sasa hivi kutuambia pia kati ya wakali hao wawili, baada ya kumsikiliza Wizo Widi, Notorious Biggie pamoja na Slim ambao wote wanatokea kitaa kimoja cha Fuoni, nataka utuambie kwenye wakali hawa wawili unahisi nani atakuwa amemfunika mwenzake. Lakini tusisahau kwamba tupo kwenye raundi hii ya pili ambayo utakuwa ni kuna mtoano humu ndani. Kwa hiyo hatujui kama atakuwa ametoka Big au ametoka Slim. Kura yako ndo kitu cha msingi sana kwetu yani. Kwa sababu wewe ndo jaji wa mwisho kabisa ambao unatusikiliza kutoka mtaani na wala sio sisi.
Wanapoa ina wanasema huyo ametisha sana jamaa, yuko sawa sana. Naitwa Mja wa Kiembe Samaki, njia ya kuendea.
Leo tulikuwa na Wizo Weed na Slim, lakini kesho tutakuwa na Minati kutoka Shauri Moyo, alafu atakuwa na battle na Keita kutoka Maisara.
Slim. Yeah. Keita.
Kwa hiyo freestyle battle bado inaendelea, tupo kwenye round ya pili. Wakati huo huo pia tutakupa taarifa finali itafanyika wapi na tarehe ngapi.
Yeah, sure. Bana, mimi naitwa Pwizi baby. Kwa leo nitakuwa nakwamia hapa. Shout out to everybody. Jenny Kishai alikuwepo, Papa Chula alikuwepo, Master Feda alikuwepo, Slim alikuwepo, Young B alikuwepo.
Caribbean Production, au sio bana? Lakini pia Mwenenu Media, unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel ya Mwenenu Media, alafu ukajionea clip zote za freestyle battles zinazokujia kila siku kupitia channel hiyo ya YouTube.
Yeah. Yeah. But yeah.
Lakini pia Jupiter Studios, Stone Town Record, Kaisal Music pamoja na Island Records na Mario the Unlimited.
Yeah.
Shout out kwao pia.